Mbele yetu. Ujasiri wetu unatoka kwake, kwamba amesema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na huo mfalme wetu anaitwa Yesu Kristu, na ni jina lake ambalo tunahubiri, kwa sababu jinsi ambavyo ametutuma hapa kwa kishindo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu ni ishara yetu kwamba watu wake wako hapa. Ana watu hapa ambao anataka kuwaita. Yesu anaita watu wake kutumia neno lake. Anasema ya kwamba kondoo wangu wanajua sauti yangu. Kondoo huwa wanajua sauti ya mchungaji wao. Unaweza enda kuite kondoo watu kama 100, lakini kondoo tu zimetulia tu. Lakini mara mchungaji wa huo kondoo akikuja aseme afanye hizo sauti yao pale, hao kondoo wanajua ni mchungaji wao na wana respond. Tumekuja hapa na sauti ya mchungaji. Wale kondoo wake hapa tunajua kwamba wataisikia. Wale kondoo wake wataisikia na watajua kwamba ni sauti ya Bwana wao, watajua kwamba ni sauti ya mchungaji wao, watajua kwamba Yesu Kristu ndiye Bwana na kwamba hakuna mwingine. Nasoma kutoka kitabu cha Yohana wa 8. Yohana mlango ni wa 8. Nasoma, inasema hivi: Lakini Yesu akaenda katika mlima wa Mizeituni. Alfajiri na mapema Yesu akaja tena hekaluni. Watu wote wakakusanyika. Akakaa akaanza kuwafundisha. Walimu wa sheria na Mafarisayo wakamleta mwanamke mmoja aliyefumaniwa akizini. Wakamsimamisha katikati ya umati wa watu wote. Wakamwambia Yesu, Mwalimu, huyu mwanamke amekutwa akizini. Katika sheria Mose alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii mpaka wafe. Sasa wewe unasemaje? Walimuuliza swali hili kama mtego ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaanza kuandika ardhini kwa kidole chake. Walipoendelea kumuuliza uliza, akainuka akawaambia, kama kuna mtu yoyote miongoni mwenu ambaye hana dhambi, na awe wa kwanza kutupa jiwe. Sikiza tena, Yesu akasema hivi, kama kuna mtu yoyote miongoni mwenu ambaye hana dhambi, awe wa kwanza kutupa jiwe. Akainama tena na kuandika ardhini. Waliposikia haya wakaanza kuondoka mmoja mmoja, wakianzia wazee. Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akiwa amesimama mbele yake. Yesu akainuka na kumwambia, wako wapi wale waliokuwa wanakuhukumu kuwa mwenye hatia? Yesu akajibu, hakuna hata mmoja, Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu. Nenda zako, kuanzia sasa usitende dhambi tena. Hadithi hii tunaona kuna mafarisayo hapa, walimu wa sheria. Tunaona walimu wa sheria, tunaona mwanamke aliyeshikwa, alishikwa akizini huyu, na wanasema walimshika akiwa katika kitendo, hawakumshika kama ni story zimepigwa, walimshika pale red handed. Lakini hatujui mwanaume wako wapi. Hiyo ni swali la kwanza. Wapi mwanaume? Wameleta nani? Wameleta mwanamke, wakamsimamisha. Kwa hivyo kuna mafarisayo, walimu wa sheria hawa wamemleta huyu mwanamke, na tena kuna huyu Yesu. Wamemleta kwake huyu Yesu huyu mwanamke, na wakasema huyu mwanamke anafaa kulingana na sheria, anafaa kupigwa mawe. Wewe tuambie tufanye aje? Na imeandikwa ya kwamba walisema hivi ili kumjaribu huyu Yesu. Walisema hivi ili kumjaribu huyu Yesu. Kutoka maandiko haya tunaona kwamba lengo la hawa mafarisayo Lengo la hawa walimu wa sheria alikuwa kumtukuza huyu Yesu, alikuwa kumtukuza kama mwalimu wa sheria, alikuwa kumtukuza kama nabii aliyetoka kwa Mungu, alikuwa kumtukuza kama mwana wa Mungu. Walikuwa wanataka kumwangusha. Na tunaona hapa kitu ambacho ni sahihi kabisa hadi siku ya leo. Unashangaa maadui wa Yesu ni kina nani? Wacha nikuambie kulingana na hadithi hii, maadui halisi wa Yesu Kristu ni wale wanaopenda dini, wale wanaojiona walimu wa sheria, wale wanaojiona walimu wa vitu ambavyo ni halali. Hao ndio walikuwa wanamchukia Yesu. Hao ndio walikuwa hawapendi Yesu kabisa. Wale wa kufunga asubuhi hadi jioni, wale waliokuwa wanajua Torati yote mwanzo hadi mwisho, wale walikuwa wamesoma manabii wote mwanzo hadi mwisho, walikuwa wamekram sheria yote ya Musa, walikuwa wanajua Musa anasema nini hapa na pale. Hao ndio walikuwa hawampendi Yesu. Machoni pao hao watu unaona kwamba wanajiona kwamba hawana hatia mbele ya Mungu. Wao ni watu wa makini na watu wa tahadhari sana, watu wa makini kabisa. Wanasema lazima ufunge siku 40, lazima usali mara 10 kila siku, lazima uoshe mkono kabla ule, lazima unawe kabla uingie nyumbani, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, hata kumkasirikia Yesu katika hata kuponya mtu. Wanasema Sabato hufai kufanya kitu yoyote, hata kuponya mtu Sabato hufai kufanya. Sheria inasema Sabato usifanye kazi, na wewe uko hapo unafanya kazi, si unaponya mtu Sabato? Kwa nini unaponya Sabato? Umefanya kazi wewe, umevunja sheria wewe. Wanajua sheria zote, wanajua sheria zote, hawajui utu kabisa, hawajui chochote, wanajua tu sheria, na yeyote ambaye hafuati sheria, sheria na iwekwe. Watu hawa ni stadi sana, wana ustadi mkuu wa kunyosha vidole kwa wengine, wana ustadi mkubwa wa kunyosha vidole kwa wengine. Huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu amevunja sheria ya 10, huyu amevunja sheria ya 5, huyu hajafanya hivi. Vidole wanajua kupoint, vidole wanaonyesha kabisa, ni mastadi sana, hawajioni wao wenyewe. Yeye anajua mimi nimeweka sheria, mimi si nimefunga, mimi si nimefanya hivi, mimi niko sawa. Anayekienda kuomba mbele ya Mungu anasema, Mungu wangu nakushukuru, mimi siko kama hawa watu wengine, mimi ninafunga kila siku, mimi ninafanya sala zangu zote, mimi ninatoa pesa zangu kwa maskini, mimi siko kama huyu. Angalia huyu, huyu anakuanga mwizi, huyu anakuanga mwongo, huyu anakuanga hivi, huyu anakuanga hivi. Hao ndio wanachukia Yesu kakaangu, hao ndio wanachukia Yesu dada yangu. Hao ndio walikuwa maadui wake, hao ndio walipanga njama kusulubishwa kwake, hao ndio walimfumania wakijaribu kupata njia ya kumweka kwenye hatia. Yesu Kristo wakati mwingine anawaambia kwamba wao ni kama makaburi, ni kama makaburi ambayo yamepigwa rangi pale nje. Ukiangalia nje unaona rangi safi, unaona maua, unaona marembesho yamefanywa pale. Unasema very nice building, very beautiful building, lakini ndani ya hiyo building ni maiti zimejaa, ni vitu vichafu vimejaa pale moyoni. Wanafikiri mambo ya haki mbele ya Mungu ni mambo ambayo unafanya kwa nje. Ukionekana na binadamu unafanya mambo ambayo ni sawa, wewe uko sawa, lakini hawaoni ndani. Yesu anataka kuonyesha kwamba Mungu haoni mambo ya nje tu, Mungu anaona hadi ndani. Mungu haufichi moyo, Mungu haufichi roho. Waweza kuwa unafunga, lakini pale ndani katika kufunga kwako unafunga ili usamehewe dhambi ambazo unapanga kufanya kesho. Hakuna kitu umefanya hapo. Hiyo ni roho ambayo inafunga ili atende dhambi kesho. Kwa hivyo haina maana mbele ya Mungu. Si huzuni ya dhambi, si huzuni ya uovu.
Yesu Kristo anahakikishia, anasema kwamba uzuri wako ni lazima uzidi ule wa Mafarisayo, ni lazima uzidi ule wa Mafarisayo. Usipozidi ule wa Mafarisayo, hakuna kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hakuna. Usijidanganye, Mungu hadanganyiki. Usifikiri unaweza fanya mizani upime 95% alafu 5% ikuwe ni sawa, alafu uende mbele ya Mungu useme hiyo 5% ya dhambi hiyo achana nayo. Hakuna dhambi ambayo ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima usafishwe uwe kama yeye. Yesu anakwisha, anaambia hawa Wafarisayo, anawaambia katika kitabu cha Mathayo, mmesikia kwamba ilinenwa usizini, mmesikia kwamba ilinenwa usizini, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Anasema, wacha nisome tena. Mmesikia kwamba mmeambiwa ati usizini. Mimi nawaambia mwenye anatazama mwanamke kwa kumtamani ashazini naye moyoni mwake. Yesu anakuja anasema, hawa Wafarisayo ukiwauliza wanasema hapana, lazima kitendo kifanyike, lazima kitendo kifanyike ndio ihesabiwe kwamba mtu amezini. Yesu anasema la hasha, wewe mwenye umetazama tu hivi na jicho hivi, umetazama hivi na jicho mwanamke wa wenyewe kwa kumtamani, ukasema huyu nataka awe wangu, tayari ushazini, tayari ushahesabiwa kama mzinzi, tayari umehesabiwa kama mzinifu. Kwa sababu gani? Mungu haoni kama binadamu. Mungu hatazami kwa nje, Mungu anaona roho. Hiyo ndiyo roho ya uzinzi, hiyo ndiyo roho ya mzinifu. Na ingekuwa huyo mzinifu angepata nafasi, yaweza kuwa kitu imemkosesha ni nini? Ni nafasi ama ni woga. Huo ni bibi wa amiri jeshi, anaogopa atapigwa marisasi, lakini akikuwa na nguvu kama amiri jeshi atawenda. Kwa hivyo ni woga imemsimamisha, si ati yeye ni mtu mzuri, ni woga. Kwa hivyo roho ya uzinzi iko, moto ya uzinzi iko, imehesabiwa huyo ni mzinzi huyo. Hiyo ni roho ya uzinzi. Kwa Yesu amesema hiyo imetosha mbele ya Mungu. Mungu anatazama roho, Mungu atazami kwa nje. Wengine anasema la hasha, la hasha, lazima ufanye kitendo. Hata tena si kitendo pekee, ukifanya kitendo lazima kukuwe na mashahidi. Na tena hata si mashahidi, lazima wakuwe mashahidi wanne. Ala, mwingine amepatwa hapo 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 hapo, huyo hajazini. Kwa sababu gani? Amekuwa na shahidi mmoja. Na ukikuja hapa bila mashahidi wanne, huyo mwenye amekuja kusema ndio anapigwa. Ala, ala, uzinzi huyo utakuwa umeficha mbele ya binadamu, mbele ya binadamu umeficha, lakini mbele ya Mungu Mwenyezi anahitaji mashahidi kweli? Mungu Mwenyezi anahitaji mashahidi ama anaona kila kitu? Anaona kila kitu kinachofanyika kwenye kila chumba, hafichiki, hafichiki. Mungu Mwenyezi hahitaji mashahidi, alikuona pale, umehukumiwa mbele yake. Utasimama mbele ya Mungu, mwambie Mungu, la hasha, Mungu toa mashahidi wako wewe, toa mashahidi wako, la sivyo wewe Mungu, hiyo kesi yako haiko. Ala, Mungu Mwenyezi anayeumba mbingu na nchi, ambaye hakuna chochote kinafichika mbele yake, anahitaji mashahidi kweli? Yesu anasema tena, kama uzuri wako hautazidi ya hawa Mafarisayo, kama uzuri wako haitazidi ya hawa walimu, kama uzuri wako haitazidi ya hawa watu wanajiona mastadi wa dini, kama haitaizidi, yani lazima iwe ni dini ya nini? Ya kiroho, si dini ya kinje nje, si dini ya kuonekana onekana tu, dini ya kiroho. Tungalijiona kwa jicho la huyu Yesu, tungetambua kuwa tumo katika hali mbaya zaidi. Waona jinsi ambavyo Yesu alifanyia hawa walimu. Alisema mwenye hana dhambi, eh?
Kama unajiona tu uko sawa wewe kabisa, wewe unaona tu uko sawa, wewe chukua mawe piga. Wewe ina shida. Kama unajiona uko poa, chukua mawe fanya nini? Piga yeye. Si sheria imesema piga, piga yeye. Lakini kama wewe fanya hivyo kama nini? Wewe uko sawa. Kama wewe uko sawa. Kama wewe hauna hatia mbele ya sheria, kama wewe unaona hauna hatia mbele ya Mungu, chukua mawe piga, piga yeye. Ala, nini kimekusimamisha? Kama kuna hatia, si mmesema mmemshika? Haya basi, kama wewe hufai kupigwa mawe wewe, kama wewe hufai mawe wewe, wacha tumpige huyu tukukujie wewe pia. Sasa wewe tukimalizana na huyu tunakukuja kwako wewe. Unasema huyu ni mwizi akatwe mkono, wacha tumkate mkono, baada ya hapo tukuje mikono yako wewe. Wasema huyu ni mzinzi anafaa kupigwa viboko 100, wacha apigwe viboko 100 zake. Tukimaliza tunakukujia nani? Wewe. Wewe tunakujia sasa. Kama wewe hujaona dhambi yoyote, chukua kiboko piga, alafu tukukague wewe pia. Oh, can I get an amen? Amen. Amen, amen. Tungalijiona kwa jicho la huyu Yesu Kristo, tungetambua kwamba tuko kahali mbaya zaidi mbele ya huyu Mungu. Hatuhitaji mawaidha mazuri. Mawaidha mazuri hayawezi kumsaidia mwenye dhambi. Mawaidha mazuri hayana maana yoyote kwa mwenye dhambi. Mawaidha mazuri hayana maana yoyote kwa yule ambaye ni mateka wa hii dhambi. Anahitaji wokovu. Sheria tukiisoma inatufanya tutetemeke mbele ya Mungu. Tunagundua kwamba hizo sheria zote kama tunazitambua kama vile ambavyo Yesu anavitambua, kama vile ambavyo Yesu anavitambua, basi hatuwezi kusimama mbele ya Mungu. Kama Yesu anasema dhambi ni kitu cha rohoni, hiyo ni kumaanisha hata tukutuku ya wenyewe ikipita pale na utamani hiyo tukutuku ni kama unataka iwe yako, tayari wewe mwizi. Yaani kama dhambi ni kitu cha rohoni, hakuna yeyote anayeweza kusimama mbele ya Bwana. Wote wamevunja sheria ya Mungu, wote wana hatia mbele ya Mungu, wote wamekemewa mbele ya Mungu, wote wana mambo ya kujibia mbele ya Mungu, na hauwezi kujibia. Sheria ikisema ni nyaunyo 10, ni nyaunyo 10 kakaangu. Hata utoe chakula aje mara ngapi. Wale ambao hawaogopi nyaunyo zao ni kwa sababu wamejipangia mioyoni mwao jinsi ambavyo watazilipia. Wamepanga, mimi nyaunyo zangu nitalipia kwa kufunga, nitafunga nyaunyo zangu zilipwe, nitapiga safari moja safi hadi pale Saudi Arabia, nyaunyo zangu ziende. Ashapanga venye atalipia makosa yake. Ni makosa dhidi ya Mungu kakaangu. Sheria ya Bwana lazima itimizwe. Nyaunyo ni nyaunyo, damu ni damu, lazima imwagike. Usijidanganye kwamba utazilipia dhambi zako kivyako. Wengi wanatembea na mizigo ya dhambi, mizigo mizito, lakini macho yao yamezibwa wasipate kuona utukufu wa huyu Mungu ambaye wanamkosea. Lakini huyu Yesu katika hadithi hii anatufunulia roho ya Mungu. Baada ya kila mtu kuondoka, anamuuliza yule mwanamke, anamuuliza wale walikuleta hapa kukupiga mawe wako wapi? Anasema wameenda wote. Amwambia basi kama hawakuhukumu, basi hata mimi sikuhukumu. Nataka tugundue kwamba huyu Yesu mwenyewe hana hatia. Huyu Yesu mwenyewe hana hatia. Kwa hivyo kama ingekuwa mwenye asiye na hatia atupwe mawe, huyu Yesu ndiye angekuwa wa kwanza kutupa mawe, na angekuwa na kosa katika kutupa mawe. Angechukua mawe na agonge na agonge na agonge, na hakungekuwa na kitu kukosea, sababu yeye hana hatia. Yeye ni mwana pekee wa Mungu, mwana wa pekee wa Mungu ameshuka toka mbinguni, hana dhambi yoyote. Mbegu yake ni mbegu ya Mungu.
Yesu anatuonyesha kwamba ikiwa Mungu angeweza kuweka hesabu kama wale wengi ambao husema Mungu huweka hesabu, huweka mizani, kama Mungu angekuwa anaweka hesabu ya dhambi ya yeyote, hakuna mtu angesimama. Hakuna hata binadamu mmoja atasimama, hata mmoja, hata mmoja. Kama Mungu anaweka hesabu ya dhambi na unafikiri utaziosha kwa njia moja au ingine, na kuambia hakuna mtu atasimama hii dunia. Hakuna mwenye anaweza jiosha vile ambavyo tumemkosea huyu Bwana. Tazama ulimwengu uone jinsi ambavyo ulimwengu ulianguka. Unanieleza huu ulimwengu umeanguka kivipi? Ni binadamu tumeanguka katika kutoka kwa Mungu, tumeanguka katika wazazi wetu Adamu na Hawa. Tumeanguka na tumeanguka kabisa na kikamilifu, na hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya ili kujiokoa. Hatuwezi fanya chochote. Hakuna anayeweza kusimama. Tumeanguka kutoka utotoni, kutoka utotoni. Kuanguka kwa mwanadamu uko wazi wazi kutoka akiwa mtoto mchanga, akiwa 1 year old, akiwa 6 months old. Daudi anasema nilitungwa mimba katika dhambi. Yaani nilipokuwa pale tumboni mwa mama yangu nilikuwa mwenye dhambi. Anasema hata akiwa pale kwa tumbo ya mama yake pale anatambua alikuwa mwenye dhambi. Dhambi ni kama kipawa ndani yetu, kipawa ambacho hakiwezi kutulizwa. Kama simba. Simba amekuja hapa amekasirika sana, nani atamtuliza huyo simba? Nyati ametokelezea hapa na hasira mingi sana, nani atatokezea kumtuliza huyo nyati? Nani atatokelezea kumsimamisha huyo nyati? Ainue mkono yule ambaye atapigana na huyo nyati. Huyo nyati yuko ndani ya kila mmoja wetu kulingana na Biblia. Kila mmoja wetu ana huyu mnyama ndani yetu ambaye hawezi kutulizwa na chochote. Na yule ambaye ni kweli kwake moyoni mwake anagundua huu kweli, anagundua unyonge wake dhidi ya dhambi. Amesema, nimefunga baba yangu, nimefunga, nimefanya nini, nimefanya nini, lakini bado mimi nina tamaa mbaya ndani yangu. Nitafanyaje? Nitafanya vipi? Amegundua unyonge wake, amegundua unyeusi wake, hakuna blackness inside, a darkness, giza, giza kali, giza totoro. Nyati hawezi kutulizwa kwa kuambiwa sheria ni hii. Nyati hatii sheria yoyote. Nyati anapiga sheria, hatii sheria, hafuati sheria, anafanya venye anataka. Nyati unamletea sheria, unamsomea sheria, unamkariria sheria, anasema toka hiyo sheria, nitafanya venye ninataka. Nyati hapendi sheria. Nani anayeweza kumtuliza nyati? Nani atamtuliza? Yule ambaye anamuongoza mwenye dhambi kwa kutumia sheria na kutumia kumwongezea matakwa, anamuongezea tu mzigo. Mwenye dhambi amekuja amekwambia, oh, nimekuwa nimeolewa, mimi nimeoa, lakini nina tamaa mbaya ya zinaa, nina tamaa, nimetoroka. Na si ati mke wangu ni mbaya, mke wangu ni mrembo sana, mke wangu ni mrembo, lakini bado nina tamaa ndani yangu mbaya sana, najaribu kutoroka lakini iko pale. Unamwambia zinaa ni mbaya, zinaa itakuua, zinaa itakumaliza, zinaa itafanya hivi, toroka zinaa, ukifanya hivyo utakufa. Umemsaidiaje huyo? Umemtuliza nyati kwa kumwambia hiyo? Umemhakikishia kufa kwake peke yake. Sheria inahukumu peke yake. Hiyo ndio nguvu ya sheria, hiyo ndio nguvu ya sheria peke yake. Lakini kuokoa, sheria haina nguvu ya kuokoa. Sheria ina nguvu ya kuosha, sheria ina nguvu ya kusafisha, sheria ina nguvu ya kufanya mtu awe haki, kwa sababu huyo mtu mwenyewe anashindwa kuweka hiyo sheria. Tunaona roho ya Mungu. Mungu ana huruma, ni mwingi wa huruma kwa wenye dhambi.
Ndio maana yule ambaye anaweza kutupa mawe akakataa kutupa mawe. Alijua kwamba sheria haitaweza kumsaidia huyo mama. Nenda kamwambie huyu mwenye anapigana na dhambi aachane na dhambi. Mwambie ubaya wa dhambi, mwambie sheria vile ni mbaya, mwambie venye adhabu ya dhambi ni mbaya, na hapo tu umemhakikishia kwamba amepotea. Yule ambaye ni wa kweli, yule ambaye ni kama huyu Mfarisayo. Mfarisayo anajidanganya, anasema sheria ni mbaya, ni mbaya, usiweke, nini, usiwachana naye. Anajiona mimi niko safe, wewe kuwa kama mimi. Mimi huwa nafunga, nikifunga naachana kufanya zinaa, nikifanya dua zangu ninaachana kufanya zinaa. Kwa hivyo kuwa kama mimi wewe, njia ya kujiokoa ni hivi. Anajiona yeye ako safe, wengine wanateseka peke yao, yeye ako tu sawa. Kumwambia mwenye dhambi afanye mambo hayo ni kama kuamrisha kilema. Unaambia unaenda kwa kilema, mtu anakuja kwako anakuambia nimekuwa na ulemavu tangu kuzaliwa kwangu, nitapona vipi? Unamwambia sasa, ile kitu unafaa kufanya wewe kilema ni utembee. Wewe kilema, sasa ninataka utembee. Umemsaidia kilema? Wewe kilema amesaidika? Kilema anatambua shida yake ni hawezi tembea, alafu unamwambia wewe sasa nataka utembee. Sheria imemsaidia vipi huyo mwenye dhambi? Anatambua yeye ni mwenye dhambi na anapotea. Eh? Mtu anakuja na kuambia mikono yangu imekuwa ikipooza tangu kuzaliwa kwangu, nitafanyaje ili nipone hii mikono? Sasa ile kitu unaweza fanya upone ni nyosha huo mkono, nyosha huo mkono na upige makofi. Nani? Allah. Nenda kamwambie mwenye akona amepooza mikono afanye hivyo, utakuwa umemsaidia kweli? Utakuwa umemsaidia aliyepooza mikono kwa kumwambia nyoshe hiyo mikono? Allah. Mtu amekuja amekwambia mtoto wangu amekufa, nitafanya aje? Useme wacha nikuje kwa mtoto, mwambie wewe mtoto, sasa kitu nataka ufanye ni uamke kutoka hiyo kifo, amka kutoka kifo chako wewe. Umemsaidia huyo mwenye kufa kweli? Umemsaidia? Umemsaidia vipi sasa? Sheria imeweka maisha ndani ya huyo mwenye aliyekufa. Ala, Mungu ana huruma kwa wenye dhambi. Huyu Yesu anakuja na jawabu lingine. Huyu Yesu anakuja na jawabu lingine. Jawabu lake si kuongeza sheria. Anasema mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mimi na mimi pekee. Huyu Yesu alipoletewa kilema, alipomwangalia huyo kilema, alimwambia kilema, simama, nimekuambia usimame, na kilema akapata nguvu akasimama. Huyu Yesu ana nguvu ya kuamrisha wenye vilema wasimame. Alipompata mwenye mikono ya kupooza, akamwambia wewe, hiyo mkono kitu nataka ufanye ni nyosha huo mkono. Yesu ana nguvu za kuamrisha walio na mikono iliyopooza na wanyoshe. Anaonyesha mimi si binadamu wa kawaida. Lazaro alipokufa siku 4, aliletwa pale, wanalia wanalia. Aliambia hiyo maiti nini? Wewe maiti hapo ndani nakuambia nini? Toka hapo, toka hapo ndani na kuamrisha. Yesu anaamrisha maiti na maiti wanamsikia. Yesu si wewe. Anajionyesha kwamba mimi kuna kazi nimekuja kufanya kwa hao vilema wa dhambi, hao waliopooza mkono wa dhambi, hao waliokufa katika dhambi zao. Nina uwezo wa kuamrisha na amri yangu ni hii, niamini mimi. Believe in me, I have died for you. Nimekufa kwa ajili yako, damu yangu nimemwaga kwa ajili yako. Believe in me and be healed. Believe in me and be healed. Niamini wewe na upone. Niamini na upone. Na kuamrisha mwenye dhambi wewe mwamini Yesu, na kusisitizia mwenye dhambi wewe, damu imemwagika pale Kalvari, amejitolea. Hakuna yule ambaye anachukua maisha yake. Nani anachukua maisha ya mwana wa Mungu ambaye anaamrisha mbingu na dunia, ambaye anaamrisha hata malaika wote wa mbinguni?
Amejitolea kama kafara kwa wale walio wenye dhambi. Kwa yule ambaye anasema woi, nimefunga yangu yote, nimeshindwa kuacha dhambi. Woi, nimepiga dua zangu zote, nimefanya strategies zangu zote. Nakwambia kakaangu, umepooza mikono. Nakwambia kakaangu, ni miguu imekufa. Sheria itakusaidia. Yesu anakwambia mimi ndio nitakusaidia, niamini leo. Nimebeba dhambi zako, nimekufanya uwe safi. Damu yangu inakuosha, inakuacha ukiwa brand new. Unakuwa ni kama huo ni mtu mpya huyu, amezaliwa upya huyu, ni mtu mpya. Ya kale yameenda, ya mapya yameingia. Mwamini Yesu kakaangu. Wewe uliyepooza miguu, mwamini Yesu. Wewe uliyekufa katika uongo wako, katika matusi yako, katika ukatili wako, wewe ndio Yesu anataka. Wewe ndio Yesu amekujia. Wewe uliyegundua unyonge wako, wewe uliyegundua kupooza kwako, wachana na mafarisayo ambao wanafikiria watajiponya. Wachana na wao walio sheria, watapata thawabu yao. Wewe kuja kwa Yesu. Hakuna yeyote ambaye atakuja ambaye atatupiliwa mbali. Anakuita leo, nami ninakualika leo na kunyoshea mkono hapa leo, mkono wa Yesu Kristu aliyekufa msalabani, mkono wa Yesu Kristu aliyesulubishwa pale Kalvari, mkono wa Yesu Kristu aliyefufuka, ametoka kaburini mwake huyu Yesu. Kuna kaburi ambalo halina mtu. Ameshinda dhambi na ameishinda kikamilifu. Ameishinda na ameishinda kabisa. Ameizima, ameiweka pale kaburini. Weka kuja kwa huyu Yesu. Ha, kuja kwa Yesu leo kakaangu. Kuja kwa Yesu leo dada yangu. Habari njema na ifike kwako siku ya leo. Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako tukufu. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu ni wewe ndiye ambaye unasonga mbele yetu na ni wewe ndiye ambaye unapeana nguvu katika maneno yako ili kuvunja, Mungu Baba, kuokoa watu, kuvunja miamba ya uongo, kuvunja miamba ya Mungu Baba waliopotea, Mungu Baba, na kuwaleta kwa njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristu mwanao. Mungu wangu, tunakushukuru kwa ile nguvu ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa sababu ni kwa uwezo wako ndio tumeweza kufika hapa siku ya leo, Mungu wangu, na tumejawa na sifa na shukrani kwa wote ambao wamepata kusikia hii habari njema. Mungu wangu, tunajua kwamba wewe ndiye ambaye unasonga katika neno lako. Wewe ndiye ambaye umefungua hii nuru ili watu wako wote, Mungu Baba, waone hii nuru na wajue hii ndio sauti wamekuwa wakingojea kusikia. Wamekuwa wakingojea kusikia sauti ya mwana wako, wamengojea kuona damu ya Yesu ikimwagika pale Kalvarini. Wamengojea Mungu Baba, lakini hakuna ambaye anawakujia kuwahubiria. Wanaishi katika miamba ya uongo, wanaishi katika mabingu, Mungu Baba, wanakufa katika dhambi zao, Mungu wangu. Lakini tunakushukuru kwa sababu umewaletea injili yako. Basi Mungu wangu, jionyeshe kwamba wewe ndio Mungu wa kweli. Wewe pekee Mungu Baba ndiye ambaye unaweza kutetea. Wewe pekee ndiye unaweza kututetea. Hata tufanye hapa Mungu Baba, usipotutetea, usipotetea jina lako Mungu wangu, tutakaa sisi ni wapumbavu, tutakuwa sisi ni wajinga. Tumekuja hapa kuhubiri jina lako Mungu wangu. Tumekuja hapa kuhubiri jina la mwana wako. Basi Mungu wangu, jionyeshe kwamba wewe ni wa kweli. Fanya kazi tukufu hapa miongoni mwa watu wa Majengo, ili wajue kwamba hakuna wewote wa kuabudiwa ila Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, na jina lake litukuzwe hata milele na milele. Na ni kwa jina tukufu la Yesu Kristu tunaomba tukiamini, amen.